Wanawake wanabadilika sana. Leo anakuwa yes, kesho anakuwa no. Yaani mwanamke anakupenda analia, lakini pia anakuacha analia. Sasa hapo utaamua wewe sasa. Unajua inakuwaje hapo? Yaani ili kwamba mtu utoboe inapatikana sababu. Sababu yoyote ile. Yaani sababu yoyote ile ambayo unakuta labda ambayo itafanya utoboe. Chukua mfano kama hapa Tetema. Tetema inaweza kuwa labda ndo ngoma ambayo ikawa sababu ya mimi kutoboa kupata mipenyo. Mwenzenu nimeonjeshwa tamu kidogo, nimenogewa na kutoka siwezi, ubalabani ninapepewa. Wanaosema nimwache wala wajui ninachopewa. Kama mapenzi labani, niko tabani ninapepewa. Washeni kamera pigeni picha, toto hilo lilivyoumbika wanakasirika, toto hilo limebarikiwa na rangi ya hera, toto hilo hapo nikifuma mtu nitakwenda jera, toto hilo na mimi na bebe Nyama sana.
This is RayVanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, leo kwenye PTV Tanzania nimekuja kupiga story ama kufanya interview na Gamvan, au sio? Kama mnavyomuona mbele yako, huyu ni pacha wa nyota wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye ni Rayvanny Vanny Boy, au sio? Chui. Nikaona nizungumze hapa na pacha wake, au sio bwana? Oi,
Fresh kabisa.
Unaendeleaje?
Mimi niko vizuri kabisa.
Nyumbani ni wapi?
Mimi nyumbani Mbeya, yaani kuna Rayvanny hapa nyumbani ndo hapo hapo, ni mitaa ya Nzovu ile. Mitaa ya Nzovu watu wengi wanaifahamu, watu wa Mbeya wanaifahamu. Mitaa ya Nzovu ni pale pale ndo mtaani.
We ni kule kule kabisa.
Yeah. Oh. Kule kule yani kila kitu, yani kuanzia sio watu wengi wanasemaga oh, sio sura tu, yani mpaka nyumbani, mpaka mtaani. Ni the same, kitu kimoja yani.
Kipaji chako ni kipi?
Ya, mimi na kipaji nacho. Na kipaji cha kuimba, naigiza pia. Kwa ni vitu ambavyo hivi ndio vitu ambavyo viko sambamba sana na mimi, lakini vitu vingine kidogo vipo chini kwa chini, japokuwa naviweza. Yeah.
Maisha yako kijumla yakoje?
Maisha yangu. Maisha yangu katika upande wa
Nazungumza kuhusu maisha tu ya kawaida.
yeah, okay, upande wa maisha kwangu yako fresh. Of course ndio hivyo, mdogo mdogo tunapambana kimaisha, lakini yako tu fresh, yani si napambana mwenyewe, nimejiajiri mwenyewe, nafanya maisha yangu mwenyewe, kwa maisha mengine yanaenda kama kawaida. Yani hakuna shida yoyote. Yeah, labda tunahitaji tu labda support kidogo, tuendelee zidi. Unajua kwenye maisha kila mtu anahitaji support kidogo tu, ili kwamba hakuna mtu ambaye ametoka moja kwa moja tu akatoka tu sha. Hakuna. Kila mtu ambaye unaona amefika mahali, ipo kuna sababu ambayo inaweza kuipo sababu ambayo au mtu ambaye alimshika mkono kuweza kufanya kuweza kufika mahali pale. Chukua mfano labda ndo kama hivyo kina Mondi, unavyomuona Mondi, unavyomuona Rayvanny. Rayvanny alipatikana mtu akumshika mkono kuweza kufanya kumfikisha pale alipo, ambaye alikuwa ni Mondi. Harmonize unamuona mtu ambaye alifanyika sababu kuweza kufika pale juu nani? Ni Mondi. So unaona, kwa hiyo kwenye maisha anahitajika sana mtu ambaye atakushika mkono ili kwamba wewe uweze kufanya nini? Uweze kufika mahali ambapo unapataka. Aidha labda ni mtu wa muziki, ni mtu wa nini, labda ni msomi, ni nini, unataka vitu fulani, kwa hiyo unahitaji mtu. Kwa hiyo na sisi pia tunahitaji watu kuweza kutushika mkono tuweze kufika mahali hapo. Yeah.
Rayvanny kwa sasa hivi ni mwanamuziki ambaye ana rekodi kubwa sana, anafanya vizuri, anapiga show za international. Unazungumziaje kuhusu hilo?
Binafsi mpaka sasa, yani mpaka sasa kwenye industry ya muziki wa Tanzania ndampa Rayvanny namba 1 mpaka namba 7 pale, kuanzia wa kwanza Rayvanny, wa pili Rayvanny, wa tatu Rayvanny, wa nne Rayvanny, wa tano Rayvanny, wa sita Rayvanny, wa saba Rayvanny. Hapo kidogo sasa kuanzia 7 8 hapo 8 hapo. Hapo kina Diamond, Marioo, Jay Melody na Mbosso. Hizo nafasi zinazobaki kwa sababu za rekodi ambayo anaiweka. Sawa. Pamoja na kwamba ukiangalia ndo msanii wa kwanza kufikisha mabilioni, sio unasoma, ndo msanii wa kwanza kufanya wanamuita Chui Remix, ndio kufanya remix bora zaidi Tanzania, ndio msanii wa kwanza. Yani ni of course anafanya poa, lakini sema tu hivyo watu hawataki kumpiga sikio, lakini hawampagi sikio, lakini ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana, anafanya vizuri sana.
Kuna namna ulishawahi kukata tamaa baada ya kupata comment Ambazo zina kudisappoint?
Yaani yeah, of course zipo ambazo comment, kwa mfano ukuta comment inakwambia kuna comment zingine za matusi za watu wanatukanwa, wengine wanakwambia tafuta kazi ya kufanya wewe. Za kumwangalia. Sasa unajua wakati mwingine zinakuvunja moyo, lakini sasa ukiingia kwenye profile mtu anakuambia tafuta kazi ya kufanya. Sababu hata mtu mwenyewe ana kazi ya kufanya. Sasa yule mtu mwenyewe tu automatically picha yake, profile yake inaonyesha tu kabisa kwamba ana shida yani. Anahitaji msaada. Alafu mimi na kazi yangu nafanya mambo yangu, mambo yangu yanaenda. Inakuja na vitu kama hivyo. Kwa comment zipo ambazo zinavunja moyo, lakini hatukati tamaa. Ndio kama hivyo unakuta mtu unapambana, unaambiwa tafuta kazi ya kufanya. Unafanya kitu lakini mwisho wa siku hataki kukata tamaa. Pamoja na kwamba ziko sababu viko vitu au yako maneno ambayo yanasababisha sisi tukate tamaa. Lakini hakuna kukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa utashinda kufikia destiny yako. Maneno yani maneno, mimi kwangu maneno nishahesabia ni kama tu ni kama njia kuweza kunifikisha kwenye malengo yangu basi. Mtu anakuwa anakusema lakini mwisho wa siku hajui kitu ambacho wewe ulichonacho. Ukiweza kuwa na vision ya kitu ulichonacho, hata mtu aseme nini, wewe utakuwa unabaki na msikiliza. Mimi nakaa namsikiliza tu, moja mbili tatu, naambia okay sawa, haina noma. Lakini unajua lengo langu ni nifikishe lengo fulani. Kwa hiyo nishafikisha lengo langu, lengo fulani, ndio mtu anaanza, ulikuwa na lengo hili. Lengo hili ndio kama vile basi mama anambia bwana piga kelele, piga kelele, Yesu, Yesu, piga kelele. Baadaye ameshafika, Yesu anamuita watu jitie nguvu na nini, ndio kama mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi binafsi waga sitilie maneno kichwani. Mtu anavunja moyo lakini unaendelea kujitia nguvu.
Okay. Kuna ngoma yoyote ya Rayvanny unaweza kuniimbia kidogo hapa amba labda kidogo watazamaji waweze kusikia ladha, the way unavyoimba ama namna ulivyokalili baadhi ya mistari?
Okay, okay. Tutaipiga ngoma ya Toto ile. Sababu ndio ngoma yetu mpya. Na ametoa ngoma mbili mpya lakini tutaipiga Toto. Mwenzenu nimeonjeshwa tamu kidogo nimenogewa na kutoka siwezi ubalabani ninapepewa. Wanaosema ni mwache wala wajui ninachopewa. Kama mapenzi labani niko tabani ninapepewa. Washeni kamera pigeni picha toto hilo lilivyoumbika wanakasirika toto hilo limebarikiwa na rangi ya hera toto hilo hapo nikifuma mtu nitakwenda jera toto hilo na mimi na bebe nyama sana.
Uko vizuri kumbe.
Yeah, of course mimi sasa mimi kipaji cha kuimba ninacho, yani nasema tu ndio hivyo, bado sijakamia sana, kipaji ninacho, yaani hakipotei.
Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hapa game ya muziki wa Bongo Flava ilipofika unaonaje?
Game ya Bongo Flava of course kwa jinsi tangu nilivyoanza kuifuatilia game ya muziki saizi ni ya moto, kwa sababu yani hakuna kupoa. Ukipoa wenzako wanaondoka. Unaona kama hivyo sasa, kama hivyo wenzako wanapambana, kina Kimangala Kid Voice anapambana, Rayvanny anapambana. Ili kwamba kama Monde anapambana abaki namba moja vile vile. Lakini pia unaona kuna kina nani Bad Nation ambaye Mario pia wanapambana kwamba waendelee kubaki kwa the top. Kwa ni game ni ya moto tofauti na zamani. Yaani saizi game saizi ya muziki, industry ya muziki ni ya moto sana. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Neno moja kwa mashabiki zangu ninachotaka niwaambie kitu kimoja tu kwamba kwenye maisha hakuna kukata tamaa, ni kupambana tu. Lakini pia nawapenda na napenda support zenu, napenda jitihada zenu, au sio bana. Kuna wengine mnatia moyo, wengine mnavunja moyo, wengine mnaongea maneno na cash, lakini sio achukui kwa ubaya. Inachukua kama ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo Mungu awabariki, nawapenda sana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.